Shirika la Sheria ya Uchaguzi na Utawala barani Afrika kwa ushirikiano na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali yamekemea mashambulizi yanayoendelea dhidi ya idara ya mahakama kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mvutano kati ya idara hiyo na serikali kuu. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Nairobi, wamesema tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kuwa asilimia 57 ya Wakenya wana imani na taasisi hii muhimu. Wengi wakitaka majaji walioteuliwa kuondolewa bila kufahamu kuna taratibu zinazofaa kufuatwa. Walisema kuwa uhuru wa mahakama unafaa kuheshimiwa. Tusikize.
Additional questions, if not.
Matters as mentioned in the conclusion about judiciary. Thank
The country is currently in the process of reconstituting IEBC. Kenya has had 7 multi-party elections. We have disbanded the Electoral Commission 7 times. Now, the debates that are geared towards what essentially would amount to the disbanding of the Supreme Court does not border or augur well insofar as the liberal democracy is concerned, that requires the protection and very well established and strong institutions, including the judiciary, to protect the very democracy that is referred to in the 2010 Constitution. Now, that is the essence of why we felt it necessary as civil society organizations to add our voice, especially in defense of the rule of law, but most fundamentally on the independence of the judiciary.